Idadi ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel nchini Lebanon Jumatatu hii imeongezeka hadi 274 huku watu 1024 wakijeruhiwa. Waziri wa Afya wa Lebanon, Dr. Firas Abiad, ametangaza katika mkutano na waandishi wa habari. Miongoni mwa waliokufa ni watoto 21 na wanawake 39. Hizi ni idadi za ajabu, alisema Abiad, akibainisha kuwa misafara ya magari yaliyokuwa yakiondoa watu kutoka maeneo yaliyo chini ya mashambulizi ililengwa pia, pamoja na magari mawili ya wagonjwa, gari la kuzima moto na kituo cha matibabu. Watoa huduma wawili waliuawa pia katika mashambulizi hayo. Mapema siku ya Jumatatu, msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari alisema kuwa vikosi vya ulinzi vya Israel IDF vilikuwa vikijaribu kupunguza madhara kwa raia wa Lebanon kadri iwezekanavyo, hata wakati uhasama ulipozidi. Abiad aliripoti kuwa karibu watu 5,000 wamejeruhiwa katika siku 6 zilizopita wakati Lebanon ilipokumbwa na mashambulizi makali, ikiwa ni pamoja na milipuko ya vifaa vya mawasiliano kama vile pages na radio. Maelfu ya familia zimekimbia maeneo yaliyolengwa kutokana na mashambulizi ya Jumatatu. Wimbi hili la mashambulizi hasa katika maeneo ya kusini na mashariki mwa Lebanon, ambapo kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran lina nguvu kubwa, linaashiria kuongezeka kwa vifo zaidi tangu vita vya mwaka 2006 kati ya Israel na Lebanon. Vita hivyo vilisababisha vifo vya zaidi ya watu 1100 nchini Lebanon, wakiwemo wapiganaji wapatao 250 wa Hezbollah, huku wanajeshi 121 wa Israel na raia 43 wakiuawa katika mashambulizi ya rocket ya Hezbollah. Usitishaji vita wa miaka mingi kati ya Lebanon na Israel ulianza kuyumba baada ya kuanza tena kwa mgogoro wa mpakani kati ya Hezbollah na Israel mnamo Oktoba 8. Mashambulizi ya Jumatatu yaliibua hofu kubwa kote katika nchi hiyo. Kampuni ya mawasiliano ya Lebanon, Ogero, iligundua simu za moja kwa moja 80,000 zilizopigwa kwa namba zilizoficha maeneo yao halisi, zikihimiza watu kuhamisha makazi yao. Mbali na simu hizo, raia wa Lebanon waliripoti kupokea ujumbe wa maandishi ukihimiza kuondoka mara moja. Serikali ya Lebanon ilijibu kwa kusitisha masomo katika shule na vyuo vikuu kote nchini. Awali kusitishwa huko kulihusu maeneo machache tu, lakini idadi ya vifo ilipozidi kuongezeka, hatua hiyo iliongezwa kwa nchi nzima ikijumuisha Beirut, na kufungwa kwa shule kulipangwa kuendelea hadi Jumanne kama kipimo cha tahadhari. Kwa upande wake, Iran imetoa onyo kali kwa Israel juu ya mashambulizi hayo ambayo imeelezea kama ni ya ukichaa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Nasser Kanaani, alikemea mashambulizi hayo na akaonya juu ya madhara makubwa. Kanaani pia ameikosoa Marekani kwa kuiunga mkono Israel na akalitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za haraka ili kumaliza ghasia hizo. Umoja wa Mataifa nao umeonyesha wasiwasi kuhusu hali hiyo. Ravina Shamdasani, msemaji wa ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, ameeleza hofu yake juu ya kuongezeka kwa mgogoro kati ya Israel na Hezbollah, akionya juu ya uwezekano wa mzozo huo kuenea na kudhoofisha utulivu wa kanda hiyo. Matendo na kauli za Israel na Hezbollah vinaupeleka mzozo huu katika kiwango kingine, alisema, akihimiza kupunguzwa kwa uhasama mara moja.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.